Hiyo ni opportunity ya kwanza. Ukiwa na talent ukapitia kwenye mradi huu, ni mlango wao kupeleka kwenye project yetu ya under 17 kwa timu rasmi ambayo tuko nayo. Lakini namba mbili, tumeongeza fursa nyingine ya vijana. Ile timu ina wachezaji wasiopungua 25 wapo kwenye mashindano. Tunaongeza fursa nyingine. GSM kuja, tumeongeza mlango mwingine wa kuchukua talent nyingine. Ziko opportunity tumesema za vijana hawa kusafiri kwenda kucheza mashindano mbalimbali. Wakati hawa waendelea na mashindano mengine, wewe tukaona kijana katika under 17 kipaji chake ni kikubwa, tutamjoin hapa, atasafiri na wenzake. Lakini kwanza tumefungua mlango wa vijana wengine wa Kitanzania ambao wao hawapo sasa kwenye timu ya under 17, lakini wanatamani kujiunga na Yanga Soccer School, wanatamani kujiunga na Yanga under 17. Tumefungua mlango mwingine, wanakuja wanafanya hiyo scouting, wanakuwa wanachaguliwa. Baada ya hapo wanaingia kwenye mlango mwingine. Wataalamu wanaofundisha under 17 na wataalamu wanaofundisha soccer school ni watu wawili tofauti. Huu kuna kocha wake ana program zake based on mashindano ambayo yanamkabili. Huku tunadili na development phase ambayo inaanza kwenye 15 mpaka 17. Kwa hiyo hawa tutaweka kwenye kundi lao maalum. Pakiwa pana talent hapa, fursa ya kwanza ni kuingia kwenye timu, fursa ya pili ni sisi kuuza nje ya nchi based on opportunity ambayo tutazitengeneza. Nafikiri nimekujibu vizuri swali lako.
Naweza nikaongezea swali?
Karibu, ongeza.
Okay. Swali langu la msingi ni kwa sababu kuna timu za vijana ambao mwisho wa siku hatuoni kama wanaingia kwenye timu kubwa, ukiachana na Mzize ambaye aliingia kwenye timu kubwa. Manake hakuna progress ya kijana kuingia kwenye timu kubwa. Utofauti wa hawa mnawekea misingi gani? Kwa sababu kila project lazima iwe na end ambayo tunaona utofauti au value ya end yenyewe ya project. Hawa vijana wanaingia kwenye msimu, kwenye sehemu ambapo hakuna utaratibu tofauti na timu ya vijana. Hawa mwisho wao ni nini na ni lini? Kwa sababu kuna project zingine zinakufaga zinapotea tu, huwezi hata kuuliza maswali. Ili tuje kukuuliza swali hilo baadaye, ni project itakuwa na mwisho wake ni upi? Maanake end ya yule kijana ambaye mmemgroom kutoka huku na mwisho wa siku ameonekana na talent, anaenda kwenye mashindano na ina maana atakuwa ni kwenye mashindano tu. Mashindano akiwa hayapo atafanya nini? Na mwisho wa siku mnaenda kufanya kitu gani? Aidha pengine kuna kitu kingine cha ziada.
Sawa. Sawa. Kwanza si kweli kwamba hatutengenezi vijana kutoka timu zetu za vijana. Msimu huu pekee Yanga tumeweka rekodi. Kijana wa miaka 16 anaitwa George Mzungu amecheza timu yetu ya senior msimu huu pekee pale KMC. Kijana wa miaka 16 kutoka timu yetu ya under 17 alikuwa na kipaji cha kipekee, alijiunga under 17, msimu uliofuatia akapelewa timu ya under 20. Wanasema ukiwa na talent tayari wewe umri wako umeshakomaa. Ana 16 ninavyozungumza na wewe, lakini amecheza senior team. George Mzungu, left foot. Talent yake ni kubwa kuliko umri aliokuwa nao. Kama unavyomuona kina Lamine Yamal, wadogo lakini wameshacheza mpaka mafainali ya kombe la dunia huko, shashiriki. Kwa hiyo talent ya yule kijana alijiunga timu yetu ya under 17, leo hii amepandishwa mpaka senior team. Si unaelewa vizuri? Ameshiriki mpaka mchezo wa senior team kwa sababu ya talent. Makocha wamemtazama akasema huyu kijana anajua mpira. Let's promote. Hawa vijana wote ambao wapo kwenye development phase, kwa lugha ya kibiashara hizi ni product. Kwa lugha ya kibiashara tunatengeneza bidhaa. Hizo bidhaa ndo zinakuja kutumika baadaye. Sisi project yetu kwa mfano timu za vijana, sasa hivi ukikagua ligi labda ya championship, tuna vijana wengi wanacheza kule. Center defender wetu Shaibu sasa hivi ndiyo panga pangua timu inayoongoza ligi ya championship, Kagera Sugar. Kaka mimi nimekamilika na detail. Sichukulie poa. Shaibu sasa hivi ndiyo center defender namba 1 Kagera Sugar na wanaongoza championship. Katoka kwenye mfumo wetu wa vijana. Shaibu huyu alicheza Uganda last season. Yeye na Hamis Nanguka Uganda last season walicheza kutoka katika mfumo wetu wa timu za vijana. Sasa development tafika kwa Chibada. Chibada yuko pia championship. Hivi kaenda Mbeya City Chibada. Nazungumzia hii ya karibuni hapa. Tunaye kijana mmoja alikuwa anaitwa Mzungu kama unamfahamu. Kwa na macho fulani hivi. Chigambo Wile yuko championship sasa hivi. TMA anacheza. Development phase ilipo, unaweza kuwa na vijana, let's say umetengeneza vijana 30, lakini ku graduate kwenda kwenye professional Wanaweza wasiende 30, wakaenda mmoja au wawili. Kwa mfano huyu Lamine Yamal unayemuona leo, si ndio? Alikuwa na grupu yake ambayo walicheza wote under 14 La Masia. Alikuwa na grupu yake ambayo walicheza under 11. Walivyo graduate kwenda under 14, under 15, kuna wengine walibaki. Ndio mpira huo. Mnaweza mkawa mko 30 lakini kwenye ile phase ya kugraduate kwenda kwenye professional wakapita wawili mpaka watatu. Kinachompitisha mpira ina sound vizuri. Haya, wanyama pori Soccer School kweli? Fundisha nini, kuwinda au kufanyaje? Kana mtoto siku moja naye anaanza kuwa kibwengo kama vibwengo wenzake tu. Mtoto anacheza mpira anafundishwa na kuwanga humo humo. Ili ufanikiwe chukua chupa hizi kama golini. Tafadhali wazazi, mkisikia soccer school angalieni background ya timu zinazoanzisha. Muhimu sana hii. Kisikia kuna soccer school imeanzishwa, angalia background ya hiyo timu na watu wao. Usije mtoto wako mzuri muungwana umempeleka sehemu akarudi kigagula. Be very careful yanayofundishwa huko. Sisi pale Muhimbili wazazi wanakuja siti maalum, wanaona watoto wanafundishwa mpira. Be very careful mzazi na mlezi. Sipeleke mtoto wako tu kwa sababu kuna timu imefungua soccer school na wewe ukampeleka. Kwanza sasa hivi unaona aibu, hawezi kufungua, unaona aibu. Inaonekana kama ameiga hivi. Lakini be careful, anakwenda kufundishwa nini? Usije ukawa mtoto wako mmoja muungwana, baada ya miaka mitatu naye amekuwa kibwengo. Unamshangaa anaamka usiku nyumbani anamwaga mwaga maji kwenye kitanda. Kumbe kajifunza kwenye timu huko. Sisi tunayaona. We mtoto aliyefundishwa mpira na wazazi vizuri, anawezaje mbele ya watu 15,000 akaenda kwenye goli anamwaga mwaga hivi? Kweli? Background ya mtu imepitia vipi kwenye mpira? Tunataka tuikomboe Tanzania na aina hiyo wachezaji wanaoamini kwenye ushirikina. Imani hizo Yanga Soccer School marufuku. Tunataka tukomboe pia kizazi cha Kitanzania kina wachezaji ambao wanaamini kwenye vitendo vya kishirikina. Mchezaji unamkuta mchezaji mpira vidole vinasugu kuchimba chini, vidole vinasugu, mtoto wa miaka 18 sugu kuchimba chimba kwenye magoli kufikia fikia vitu. Basi chimba, funga ushinde, ufungi pia ushinde. Tafadhali wazazi, naulia nasisitiza, Yanga Soccer School pekee itamfundisha mtoto wako mpira. Bwana Shomari, tafadhali, Soccer School ni Yanga pekee. Wa pili ni Mamelodi. Kwa hiyo kama mleti hapa mpeleke South Africa. Sije kaingia ingia chaka hapo akapeleka watu wako sehemu nyingine, yataka kutokea useme atakwambia, tushakwambia leo. Usitengeneze vibwengo kwenye future ya mpira wa Tanzania. Vibwengo tuliokuwa nao wanatutosha. Tafadhali wazazi, sisi ni wakubwa, tumeshayaona mengi. Tafadhali leteni watoto kwenye hii project. GSM Foundation anadhamini kila kitu. Over milioni 100, zaidi ya milioni 100 imewekezwa kwenye huu mradi. Talent ionekane, acheze mpira. Swala la mwisho lipo, kama halipo karibu
Asante. Ali, mimi naulizia kwenye
na huyo kijana. Kwa hiyo sisi kama Yanga kwenye mfumo wetu wa vijana, wako vijana ambao sasa hivi wanakidimua kweli kweli na tuko proud na hao vijana. Wanatuwakilisha vizuri. Huu mfumo pia wa Soccer School ambao GSM Foundation ameweka hela, tunaamini unakwenda kutufungulia milango mingine mikubwa zaidi ya fursa. Tunatengeneza bidhaa. Kwa mfano panatokea tournament Spain, si ndio? Tumetengeneza vijana 20 kupitia mradi huu, tumewasafirisha kwenda Spain. Hatuna matarajio kwamba hawa 20 wote watakwenda kujiunga na Sevilla, si ndio? Wanaweza kutokea vijana wawili au mmoja katika hawa 20 wakaenda akapita akajiunga na Sevilla. Tayari project hii ya safari ya soka na GSM Foundation mafanikio yake ni makubwa, kwa kumfanya kijana mmoja kutoka Njombe amekuja amejisajili, amesafiri mpaka Sevilla, amekiwasha na Sevilla wakamchukua. Tunajivunia huo mradi na ndiyo ndoto ambayo tuko nayo. Kwa hiyo tunaandaa bidhaa ambazo tunaamini kwenye mahitaji ya mpira wa kisasa watakwenda kuwa kwenye soko kubwa. Unaelewa vizuri? Ndio maana GSM yeye ikasema sasa mimi naweka fedha, GSM Foundation naweka fedha, hawa vijana vipaji waje tuwaone, alafu tuwatengenezee. Umesikia hapo? Hawa vijana ndugu zangu mpaka lishe yao, yaani hataki sababu, mpaka kula yao. Bwana, nimekuja mazoezini mimi yule nini sielewelewi mambo hayaendi. Kula yako GSM Foundation kadhamini. Hakuna excuse, wewe ni mpira tu.
Bana, unajua leo si nyumbani nafikaje mazoezini? GSM anakuwa mpaka na hela ya usafiri. Kijana wako aje tu kwenye mazoezi. Guys, watu wanapata wapi fursa? Kwa sisi tunataka huu mradi uwe mradi ambao utazalisha kijana wa Kitanzania atakayefika mbali zaidi. Kufika mbali kunaweza akatoka hapa akaingia under 17, akatoka hapa akaingia under 20, akacheza Yanga senior team au tukamuuza Sevilla. Yote hayo ni mafanikio ya mradi ambao tutakuwa tuko nao. Sasa umenifanya nimezama deep sana. Swali lake aliuliza huyu mradi.